Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya pili ya mwaka B wa Kanisa. Maandiko yetu matakatifu ya Dominika hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Nabii Samueli sura ya 3, ambayo inatupa tafakari kuhusu wito wa kijana Samueli aliyesaidiwa na Nabii Eli kuutambua na kufuata wito wake. Wimbo wetu wa katikati kutoka Zaburi ya 40 hali kadhalika unatualika kutafakari kuhusu wito, utayari wetu wa kusema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Somo letu la pili kutoka waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 aya 13 hadi aya ya 20 inatualika tuitikie wito kwa kutumia miili yetu kwa mapenzi ya Mungu. Injili yetu ambayo nitaisoma hivi punde inatoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi 42. Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka, akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa pamoja na wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masiha, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Na Yesu akamtazama akasema, wewe Usimoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, maandiko matakatifu ya Dominika hii yanaleta kwetu tafakari kuhusu wito, na tukiutafsiri kwa urahisi, wito ni kufuata maongozi ya Mungu yanayotualika kuondoka katika hali ya kushikamana na tuliyoyazoea, matakwa yetu, vionjo vyetu, historia yetu, na kwenda anakotaka Mungu. Na daima huko anakotaka Mungu ndiko kwenye baraka, kwenye utakatifu, kwenye ushindi na mafanikio ya kweli. Lakini kupitia msalaba, kupitia sadaka, kupitia kujikatalia. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4 tunasikia wito wa baba yetu wa imani Ibrahimu. Abraham aliitwa kuondoka kutoka Harani, mahali alipopazoea, kwenda Kanaani, mahali ambapo hata hakukuwa anakufahamu, lakini ndiko alikopenda Mungu. Na huko yeye mwenyewe alipata baraka na akawa sababu ya baraka kwa wengine. Safari ya kufuata maongozi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ni safari endelevu. Wito ni safari endelevu, hakuna kuhitimu. Mwenye kufuata wito wa upadri kwa mfano, anaufuata kwa umilele. Hali kadhalika mtawa, mtu wa familia na kila muumini, wote tukiitwa kuwa wakamilifu kama Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Daima tunapaswa kujibu kama tulivyoambiwa katika Zaburi, mimi hapa nitume mimi, nipo tayari kuyafanya mapenzi yako, au kama alivyosema Samueli, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Katika somo letu la pili leo, Mtakatifu Paulo anawahimiza Wakorinto na wao waondoke, watoke katika mazoea potofu ya kutumia miili kwa uasherati, kwa uzinzi, kwa ubinafsi, Wafuate maongozi ya Mungu ambaye anataka miili yao itumike kwa kusudi bora zaidi, si kwa ubinafsi, itumike kama hekalu la Roho Mtakatifu, kama chombo cha kumpa Mungu utukufu. Anawaambia, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtakatifu Paulo anapoandikia Wafilipi katika sura ya 3 aya 17 mpaka 21, anawaonya waogope kuwafuata watu ambao ni adui wa msalaba wa Kristo, watu ambao Mungu wao ni tumbo, ambao utukufu wao upo katika fedheha yao, na kwamba wenyeji wao uko mbinguni. Kwa maneno mengine, anawaalika waondoke katika kutegemea vitu visivyompendeza Mungu, waende katika wenyeji wa kweli, mambo ya kimbingu zaidi kuliko ya kidunia. Maandiko matakatifu pia yanatupa matokeo hasi ya watu wanaong'ang'ania mipango yao, vionjo vyao, badala ya kuangalia maslahi mapana yanayoendana na mapenzi ya Mungu. Katika Injili ya Luka sura ya 14 aya 12 mpaka ya 14, Yesu anahimiza kwamba mnapofanya shughuli zenu za ukarimu, chakula, karamu, walenge wale ambao ni wahitaji zaidi, wala msilenge nyinyi kurudishiwa jambo na wengine. Msitafute maslahi binafsi. Walikeni maskini, vilema, viwete, na malipo yatakuwa katika ufufuo wa wenye haki. Hali kadhalika katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 mpaka 31 tunapata simulizi la tajiri moja na maskini aliyeitwa Lazaro. Huyu tajiri aling'ang'ania vionjo vyake, mwili, tumbo, akasahau wahitaji, ambao ni wito mpana wa kuangalia wahitaji na maskini. Matokeo yake katika ulimwengu ule mwingine hakufanikiwa kufurahisha maisha ya mbingu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 11 tunasikia pia wengine ambao hawakuitika wito kwa sababu ya kung'ang'ania vionjo, Anania na Safira. Daima waliangalia wao watapata nini badala ya jamii nyingine katika mapana watafaidi nini. Mwinjili Luka anatupa simulizi pia katika Injili yake sura ya 12 aya 16 hadi 21 kuhusu tajiri mpumbavu ambaye hakutafuta kujitajirisha kwa Mungu, ila alihangaikia tumbo, kupanua ghala, kujilimbikizia mali. Na huyu anaitwa mpumbavu kwa sababu Mungu hakumwita katika kujitajirisha kimwili tu, bali atafute kujitajirisha kiroho. Kuitikia wito kuna dai sadaka. Mwinjili Mathayo katika sura ya 16 aya 24 mpaka 25 anatuambia habari ya Yesu anayetufundisha mtu yoyote anayetaka kumfuata ni lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku amfuate. Na kwamba mtu anayetafuta kuiokoa nafsi, kuiponya nafsi, kuufurahisha mwili, kuifurahisha tumbo, huyo anajipoteza. Maandiko matakatifu ya leo tuliyosikia yanadokeza kwamba ili tufuate maongozi ya Mungu, ili tuseme na mzaburi, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, lazima kuwe na malezi sahihi. Malezi sahihi ni muhimu, na ndio maana katika somo la kwanza tunasikia mzee Eli akimpatia malezi sahihi kijana Samueli aitikeje wito wa Mungu. Anamwambia, mwanangu, kalale tena, itakuwa utakapoitwa useme nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na hapo wito wake unaendelea kukua. Ndivyo pia tunavyosikia malezi sahihi yakitolewa katika Injili. Mtakatifu Yohane Mbatizaji anawaelekeza wafuasi wake alipo Kristo mwana-kondoo wa Mungu, na wao wanamfuata, wanapokelewa na Kristo anayeendeleza malezi, wanakaa kwake, wananeemeka kiasi kwamba na wao wanawavuta pia wengine kwa Kristo. Hawa mitume wamepata baraka, na wao kama Ibrahimu wanaigawa pia hiyo baraka kwa wenzao. Sisi sote tunaoitwa kuwa wakamilifu Kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, tusomavyo katika Mathayo sura ya 5 aya 48. Tuombe neema ya Mungu ya kukabiliana na changamoto kuu mbili katika nyakati zetu. Changamoto ya kwanza ni ubinafsi na uchoyo vinavyotuzuia kushughulikia maslahi mapana ya familia ya Mungu na kujali zaidi matumbo, miili yetu, na badala ya kushughulikia haki, ukweli na maendeleo ya wote. Tunapoona katika nyakati zetu tabia potofu kama za utoaji wa mimba, dhuluma, wizi, utapeli, hizi ni dalili kwamba watu badala ya kuangalia maslahi mapana wanaangalia zaidi kujineemesha binafsi, na hiki ni kizuizi kikubwa cha kuitikia wito wa Mungu. Changamoto ya pili ni upungufu wa malezi bora. Waraka wa kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 7 inahimiza ikisema, kila moja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Karama mbalimbali tunazopewa ni kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wamsogelee Mungu kwa karibu zaidi, waitikie wito wa Mungu vizuri zaidi. Nyakati hizi wazazi hawana muda wa kutosha wa kulea watoto na kukaa kama familia. Shuleni taaluma imechukua nafasi kubwa kuliko malezi, na hata kwetu wachungaji tunakosa muda wa kukaa na kondoo na kuwaelekeza alipo Kristo anayeweza kutuliza mioyo yao, yeye aliye mwana-kondoo wa Mungu. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndio chimbuko la wito wetu, yeye mwenyewe atuimarishe tupate kuuitikia vema, kusudi kila mmoja wetu apate kuwa mkamilifu kama Baba wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyewaletea tafakari hii ni Padri Achilleus Ndege wa Jimbo la Ifakara, ambaye anatoa huduma katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Francisco Fuchs Ifakara.